La kwanza ni The Guardian ambao linasema no loans to children of top officials, kwamba hawa viongozi wakuu hawa watoto wao hawatopata mikopo kwa sababu wazazi wanajiweza.
Mm.
Hiyo gazeti ya The Guardian wameandika hapo no loans to children of top officials. Haya, tuwezi kwenda ndani zaidi kutafuta hiyo habari. Habari nyingine ambayo inayo inazungumzwa kuhusiana na mafanikio hayo ya miaka 4 ya Rais Samia ni kwenye gazeti lile la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote, ambalo linasema Profesa Mkenda andika mafanikio miaka 4 ya Rais Samia. Na ipo kwenye gazeti hilo. Gazeti jingine ambalo nalo limezungumzia habari ya mafanikio katika sekta ya elimu ni gazeti ya Tanzania Yetu, Fahari ya Watanzania, linasema Profesa Mkenda asema wanafunzi 10,300 waliopata mimba wamerudi shuleni. Wanafunzi 10,300 waliomimbwa wamerudi shuleni. Hiyo nayo vile vile ni moja ya habari. Kwa hiyo wewe unatazama kusema unasema kumimbwa. Wasome wasimimbwa.
Ndio.
Kimimbwa shule utajifunza, baadaye utaendelea.
Utarudi. Mm.
Gazeti jingine tunaangalia pamoja kuzungumzia masuala haya ya mafanikio katika sekta ya elimu ni gazeti la ngoja tutafute hapa gazeti jingine nimalizane nalo hapa, tuweke maneno kidogo. Na zaidi mbele kwenye hii nikifika hapo. Yes, mtoto wa waziri kupewa mkopo wa elimu ni wizi. Habari kwa ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe.
Mm.
Mtoto wa waziri kupewa mkopo wa elimu ni wizi. Wewe babako waziri unapewaje mkopo? Ndio jana amezungumzwa haya mambo, lakini vivyo amesema mheshimiwa waziri huyu wa elimu Profesa Mkenda kwamba kuanzia mwaka 2027 somo la Kiingereza litaanza kufundishwa kuanzia shule za nasari, yani shule hizi za serikali kuanzia nasari.
Mm. Mm. Nasari wanapigwa Kiingereza.
Alafu itakuwa miaka 10 ya lazima ya elimu kuanzia 2027. Lakini vile vile mjadala nao uliibuka pale kwenye swala zima la lugha ya kufundishia. Nataka na mimi nikasema hapa nikija, kabla tujaje kumsikiza mheshimiwa waziri na hoja kama maneno, tuzungumzie vile vile wewe unavyoona lugha ya kufundishia mashuleni kwa elimu zetu kuanzia elimu ya awali mpaka tukifika huko vyuo vikuu. Tuanze na hiyo hiyo ya Kiingereza ama tufundishane kwa Kiswahili ili tuelewe? Weka maneno mafanikio ya miaka 4 katika sekta hiyo ya elimu, lakini vivyo utaniambia hapa kwenye hii lugha ya kufundishia, wewe unavyoona hii dunia tulionayo sasa hivi, tufundishane kwa Kiingereza, Kichina, kinini, Kispain, ndio. Weka maneno. Msikilizaji, na ujumbe wako unaletea hapo kwenye 0755 096159. Lugha ya kufundishia Kiingereza au tubaki kwenye Kiswahili? Ndio mafanikio miaka 4.
Yeah, ukizungumzia elimu ni sekta muhimu sana, na toka enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi sio aliwahi, ndio kitu alichukua akisisitiza, ukianzia kwenye ile elimu ya kujitegemea, elimu kwa ajili ya kufanya, nijifunze, kwa maana elimu kwa ajili ya vitendo, jifunze kisha nenda kafanya. Lakini pia ile elimu kwa wote ilitusaidia sana. Kwa nini leo tunaona sekta ya elimu imeleta mafanikio makubwa? Kwa sababu ukizungumza namba ya wasomi waliopo nchini Tanzania sasa hivi kulinganishwa hata na miaka 10 tu iliyopita, utaona kuna mabadiliko makubwa na unaona kabisa vijana wengi wameelimika na tunaona faida ya elimu. Unajua uzuri wa elimu bwana ni stoko ambayo haiishi kwenye akili. Tunaweza kunyang'anya nguo, tunaweza kunyang'anya pesa, tunaweza kufanya vingine vyote, lakini hatuwezi kuchukua elimu yako ulionayo wapi? Kichwani. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza serikali kwa sababu ukizingatia pia hata shule zimesogezwa karibu na jamii, kitu ambacho kimeleta faraja kubwa zaidi kwa wazazi, lakini pia wanajamii wenyewe, kuliko ile kutembea umbali mrefu zaidi kwenda kutafuta shule. Sasa hivi kuna shule za kata, vijana wanaenda wanasoma, shule za msingi pia zimeongezewa walimu, unaona mafanikio ni makubwa zaidi. Lakini pia nimeona hiyo quotation ambayo watu wanazungumza watoto wa mawaziri wasipewe mikopo.
Mikopo ya juu, mikopo ya elimu ya juu. Pale babako waziri wa fedha au nani waziri, unaokopa vipi?
Mikopo ya elimu ya juu. Yes.
Na wewe mtoto wa waziri Gwajima.
Sasa ukizungumzia swala la mikopo, unajua swala la mikopo ni mikopo kwa wote. Ndivyo ilivyo. Ile mikopo, nasikiliza vizuri.
Sasa ndio
Ile mikopo ni mikopo kwa wote, isipokuwa kuna vigezo vya mikopo yenyewe. Ikiwa ndo hivyo vinaangaliwa kama vile vipaumbele wanapewa watu ambao hawajiwezi.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni sio swala la kujiuliza wala kupepesa macho. Mzazi anajiweza, tunakupaje mkopo? Kwani dhana ya kupewa mkopo maana yake ni nini? Tunakupa mkopo kwa sababu hujiwezi, si ndio bwana?
Sasa babako anajiweza.
Yaani sasa kama baba yako anajiweza, sisi hatuwezi kukupa mkopo, kweli hiyo ni ubadhirifu.
Okay. Tulikuwa tunakosea wapi kuona watoto wa viongozi wapo kwenye mikopo, wamekopeshwa? Bali baba zao wana uwezo, lakini kwenye mikopo wapo. Wanadaiwa na bodi ya mikopo viongozi, watoto wa viongozi wakubwa wa nchi hii.
Nafikiri ni swala zima la mifumo na kukosa tu ule uadilifu. Sawa bwana. Kwa sababu ukiangalia ile fomu ya mkopo, hata mimi pia ni mnufaika wa mikopo hiyo hiyo. Ukiangalia ile fomu wana vipaumbele vyao na kuna vitu unaulizwa bwana, kama wewe ni yatima unapeleka.
Kwa hiyo samahani, wewe nao una deni la mkopo, unadaiwa na bodi ya elimu ya juu.
Mimi nishamaliza deni.
Watu wa bodi ya elimu ya juu mpite hapa AFM.
Nishamaliza deni.
Sio wewe peke yako, mko wengi, kuna wewe, kuna Mea, Msami.
Sidaiwi. Tuko wengi by the way, lakini ninachojaribu kusema kwenye zile fomu za mikopo kuna vigezo.
Msami adaiwi.
Ushanisoma?
Wewe hujasoma.
Sasa unanisikiliza lakini ya Mohamed. Sasa
Na kusikiza wewe, kuna msikiza na Mea, anasema Mea anasema yeye hajasoma.
kama kuna vigezo, kama kuna vigezo unajiuliza alipenyaje penyaje kwenye vigezo na walipenya.
Ili bodi sije. Sasa okay, vigezo vipo na walipenya. Aya, tusaidiane hapo.
Hapo ndo tunajiuliza kwenye ukosefu.
Nani alikwapesha akawapenyesha? Nani aliwapenyesha kwenye tundu la sindano?
Sasa zipo mamlaka husika ambazo zinahusika na mikopo ya elimu ya juu, si ndio? Wao wanapitia zile fomu zetu, wanatoa mikopo kulingana na asilimia, si ndio bwana? Sasa unaweza ukakuta mtoto wa waziri anadaiwa na bodi ya mikopo lakini ana 10% ya mkopo wake, kitu ambacho sio makosa
Sawa. Haya, twende kwenye Kiingereza kufundishwa sasa kuanzia darasa la kwanza, na kitafundishwa kama lugha ya mawasiliano.
mpaka
Sio hii sasa hivi mtoto anafundishwa past tense, past participle, past participle, tutakiwi tena.
yeah,
Ndio. Kitafundishwa kama lugha ya mawasiliano ili kuwawezesha watoto waweze so Kiingereza kitafundishwa kama lugha ya mawasiliano.
unajua okay. Unajua ukizungumzia lugha ya mawasiliano Kiingereza hatuwezi kukikataa. Lakini hatuwezi kusema Kiingereza kiwe lugha ya kufundishia.
Okay.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Bado kuna transition kubwa sana ya kuifanya Kiingereza kuwa lugha ya kufundishia. Hata ukiangalia vijana wengi na watoto wengi wanaoingia elimu ya kuanzia ile form 1 mpaka form 4, si ndio? Unaona kabisa mtoto unakuta toka darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa vizuri, anafanya ana master masomo vizuri. Kufika pale ile form 1 inamsumbua, anaanza kukariri kwanza kwamba what is biology, inabidi akariri bila sio kuelewa.
Ni kabisa.
Sio ushanisoma what is sweet biology, what is chemistry sweet.
What is, umenikumbusha hivyo, what is biology? Biology is a study of living thing and non-living thing.
Unaona mambo yalivyokuwa magumu hapo.
I remember that.
Kuna watu unakesha unakalili.
Na definition zote siwezi kusahau. Ndio.
Unakesha unakalili. Na ilikuwa hauelewi. Sasa wakianza kuifanya kuwa lugha ya mawasiliano toka chini kabisa, maana yake itamsaidia huyu anapofika form 1 mpaka form 4 aende vizuri.
Sawa.
Lakini
Wananchi wa Tanzania wenyewe mnasemaje kwenye hili jamani? Kiingereza kuanza kufundishwa darasa la kwanza na kitafundishwa as a medium of communication.
kama lugha ya mawasiliano.
Yes, that is how you call hivyo hivyo ulivyosema.
Yes. Hivyo hivyo. Ndio.
Profesa Mkenda tafadhali. Lakini vivyo ukumbuke elimu ya lazima kwa kila mtoto itakuwa miaka 10 na itawekwa kwenye sheria kwamba mtoto akiingia pale mpaka la 6 afu anaingia form 1 mpaka form 4 lazima.
Yeah. 10. Kwani form 4 lazima, yes. Mimi kwenye hilo mimi naipongeza serikali kwa sababu hatuwezi kuwa na taifa la hatuwezi kuwa na taifa la watoto wajinga.
Alafu uko mbele sasa. Unaipongeza ndio serikali ya awamu ya 6 unaipongeza.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Hiyo haiwezekana, haivumiliki.
Weka pongezi ndani.
Ndio maana pongezi nimeshaweka. Unataka niweke mara ngapi?
Wewe endelea kupongeza, kupongeza kuna ubaya.
Ndio.
Ha?
Nimesema naipongeza serikali na ni mtazamo ambao ni mtazamo chanya.
Kabisa.
Hatuwezi kuentertain kuwa na taifa la watu wajinga.
Asante. Msikilizaji, na wewe unasemaje kwenye hili?
Yes.
0755 096159 hapo weka SMS yako, lakini weka comment yako vile vile hapo chini na wewe.
Wakumbushe na wazazi ambao wanawaficha watoto wao. Sasa hii wapeleke shule kwa sababu ni lazima.
Wape wapeleke shule. Kabisa.
Sasa wao wanamfichaje?
Lazima, ni lazima. Kwa mujibu wa sheria inayokuja. Atakayeficha mwana atakiona kilichomtema kuni Yesu.
Kuna watu wanaficha eti kisa bwana mwanangu mimi ni mlemavu.
Lakini vile vile na hii nayo umeionaje? Umeipokeaje hii habari ya hao wanafunzi waliomimbwa kurudishwa shule? Zaidi ya 10,000.
Si kitu kibaya kwa sababu ukiangalia
Sio kitu kibaya kwa, lakini zaidi ya 10,000.
nisikilize, ukiangalia mazingira ya watoto wanafunzi wengi kupigwa, sijashtuka.
Mbona kama umeshtuka huku? Huyu mmea.
Kumbe mea.
Mmea naona kashtuka.
Ukiangalia mazingira mengi yaliokuwa yanachangia wanafunzi kupigwa mimba yalikuwa wazi, ikiwa ni pamoja na kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta shule.
Ndio.
Lakini kama haitoshi ni janga.
Maana wanafunzi 10,300 waliopata mimba wamerudi shuleni ni wengi.
Hatuwezi kusema ni kitu cha Kwa maana hiyo kama hawa wasingerudi shule tulikuwa na wajinga 10,000 na ngapi?
10,300.
Wajinga.
Sio wajinga wa mama, wajinga.
Wamama wajinga. Sasa unafikiri tungefanyeje?
Wajinga.
Ingekuwaje? Tungekuwa na taifa la namna gani?
Ingekuwa sijui hao wangekuwa mama wana magari, wangesaidia watoto homework yao.
Au unaona au eti mtoto akitoka shule aulize mama nisaidie.
Usingeweza. Wangelalamika, oh, mwalimu wa shule kufundisha unaniletea nini jamani? Tumeshasikia sasa wanafunzi 10,300 nao
No.
Mfanyabiashara na waagizaji mizigo
waliopata mimba wamerudi. Msikilizaji, nao unasemaje kwenye hilo? Weka maoni yako hapa.
Yeah.
Marekani, Uturuki.